Soma hapo baadaye. Tunaelezwa jumla ya madereva 40 wa Umoja wa Madereva na Makondakta Buguruni jijini Dar es Salaam wanaoendesha mabasi ya abiria kati ya Buguruni na Kisarawe mkoani Pwani wamerejesha mabasi wanayoendesha kwa wamiliki wake kufuatia walichodai ugumu wa biashara unaosababishwa na magari aina ya Noah kuingilia ruti zao kinyume na utaratibu, licha ya malalamiko yao kufika kwenye mamlaka zinazohusika. Fred Mwanjala ameandaa taarifa ifuatayo.
Channel 10 imefika Buguruni na kushuhudia baadhi ya mabasi hayo yakiwa yameegeshwa mahala hapo, huku baadhi ya abiria waliokuwa wasafiri kuelekea maeneo ya ruti hiyo kama vile Msanga, Vikumburu, Chole na Kwala wakiwa hawajui la kufanya kufuatia hatua hiyo waliodai imekuwa na athari kwao.
Lakini tukiwaambia bwana, hizo tuwazi, hizo tuwazi. Sasa kinachotuuma zaidi, haswa mimi kinachoniuma zaidi, wale mabwana tukifika huko Msanga hao ndo watemi. Sisi tutapakia huku, tukitoka Msanga kuja huku lazima tubebe mibweta ya nazi, tubebe miroba ya miogo, migari ya abiria na kwa migari ya mizigo tena, kwa sababu abiria wote wanabebwa na Noah.
Lakini kikubwa mno hizi Noah kufanya biashara kutoka Pugu kwenda mpaka Msanga, na tatizo tunapoweka malalamiko yetu ngazi husika halifanyiwi kazi. Sasa sisi tunakuta mahesabu magari kama haya tunapeleka hesabu mpaka 200,000, 300,000. Kama mimi binafsi juzi tu nimefukuzwa kazi, nina deni la 220,000, nipeleke kwa tajiri nipewe gari. Kwa hiyo nimeamua kurudisha gari.
Athari ni kubwa kwa sababu tumefika tangia saa 11, hebu angalia kuanzia saa 11 mpaka hivi sasa ambako hatujaweza kusafiri na hatujui kama tutasafiri vipi. Kwa hiyo athari ni kubwa.
Na pia na athari kwa sababu nilitakiwa leo asubuhi nimeshafika ofisini, mpaka muda huu sijafika kutokana na usafiri hakuna. Kwa hiyo sijui kama viongozi wanalitambua hili kwa muda mrefu, wamelifumbia macho kwa maslahi yao tofauti au la. Kwa hiyo tunaomba tusaidie kwa hivi, kwa sababu hizo Noah tunazitambua, lakini za haraka usafiri wa tujui vizuri, tofauti na hizi gari kubwa tunavyozifahamu zaidi.
Aidha, Channel 10 imelazimika kufunga safari mpaka eneo la Pugu Kajiungeni kunakoegeshwa magari hayo ya Noah, ambapo imefanikiwa kuzungumza na umoja wa wamiliki wa madereva wa Noah Kisarawe Uwamano, ambao umeeleza kushangazwa na madai hayo kwa kuwa umesema unatambulika na mamlaka zote husika. Huku kwa upande wake kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Ilala, mrakibu mwandamizi Peter Mashishanga akikiri kufahamu mvutano huo na alikuwa nayo ya kusema.
Kusajiliwa tunasubiria SUMATRA wa sajili ya magari, lakini tushalipia kodi ya mapato na kuna gari moja tayari ishasajiliwa, na wakatuambia tuandike barua. Barua ndio hii tumeandika, wanayo SUMATRA sehemu zote kama nilivyosema, Kibaha wanayo, makao makuu SUMATRA Tanzania ipo, wilayani ipo, kwa mkuu wa polisi ipo, kwa mbunge ipo wa wilaya ya Kisarawe.
Zipo zilizosajiliwa kubeba abiria, zipo ambazo hazijasajiliwa kubeba abiria, na zote ambazo hazijasajiliwa maana yake hazilipi kodi, hazichangii chochote katika serikali, na tutazikamata, tutazipeleka kunako husika. Hivi sasa nawasiliana na watu wa SUMATRA nikiomba msaada wao ili tuweze kushirikiana kuhakikisha swala hili tunalikomesha, ili watu wanaolipa kodi, wanalipia leseni, waweze kufanya biashara inavyotakikana kwa mujibu wa taratibu. Hao wenye vinoa wanafanya wizi tu na tutawakamata. Nitahakikisha wote wanakamatwa na itaikomesha. Naacha shughuli zote kulivalia njuga hili swala kuhakikisha jamii inapata huduma bora inayotakikana.
Nikiripoti kutoka Pugu Kajiungeni, eneo maarufu kama Pugu Kona, pembezoni mwa barabara inayokwenda Kisarawe. Fredi Mwanjala wa Channel 10.